Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ya Nawaqidhul Islam, tumefika an-naqidu thalith allati tanqudu al-Islam. Tumefika kitu ya tatu ambaye ameitaja Sheikh rahimahullah inayotoa mtu katika Uislamu. Qala al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, asema Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, athalithu, jambo la tatu ambaye inatoa mtu katika Uislamu inakuwa ni yenye kubatilisha imani ya Muislamu, inayomfanya mtu kuwa kafir. Asema jambo la tatu, man lam yukaffir almushrikin au shakka fi kufrihim au sahha madhhabahum kafara ijma'an. Asema ya kwamba man lam yukaffir almushrikin, yule ambaye hawakufurishi washirikina. Iwapo mtu ni mushrik, yeye haamini huyu ni katika mushrik. Iwapo mtu ni kafir, haamini huyu ni katika makafiri. Au shakka fi kufrihim, pamoja na kukataa ama hakuwa ni mwenye kukataa, akawa yeye shakka fi kufrihim, akawa shakka juu ya ukafiri yao. Mathalan, kama vile tulivyotangulia kusema, yule ambaye atakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akapatia ibada yoyote ambaye inamustahiki Allah, akamwabudu asiyekuwa Allah, huyu atakuwa amekufuru. Lakini huyu inapofika katika kiwango hii, haamini ya kwamba yule anayechinjia asiyekuwa Allah, yule anayeomba asiyekuwa Allah, wale wanaokwenda kaburini kuwaomba wafu hawakui ni mushrik, hati basi hata yeye tayari ni kafir. Yeye atakuwa ametoka katika milla. Ama yeye sio tu kutoamini, anakuwa na shaka. Yuasema huyu anaitwa Muhammad, huyu anaitwa Ali, huyu anaitwa Hussein. Yeye anaenda kuabudu makaburini, anaenda kuwaomba wafu, anawaomba wema waliotangulia. Sasa atakuwa vipi huyu ni mushrik? Vipi atakuwa kafiri kwa jina anaitwa Muhammad? Ako na sura nzuri, ako na nywele nyororo, ako mweupe kabisa, ni vipi huyu atakuwa kafir? Wewe ukawa na shaka juu ya hiyo, basi hukumu yako itakuwa ni hukumu ya kafir. Wewe tayari utakuwa umekuwa kafiri. Ni kwamba wewe hukumu ambayo ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu ambayo wamekufurishwa na aya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unakataa au una shaka juu ya hilo, inasemekana ya kwamba huyu ni kafir moja kwa moja hata yeye. Ama au sahha madhhabahum, ama yeye akawa ni mwenye kusahihisha madhehebu yao. Ni kwamba washirikina wanakuwa na taratibu zao za kuabudu masanamu yao, za kuabudu wafu wao, za kuabudu miungu wao. Yeye akawa anasahihisha taratibu hii. Mathala, tukiangalia Wakristo tuliokuwa na wao wanakuwa ni wenye kuabudu kila siku ya Jumapili, na wanaamini ya kwamba Isa ni mtoto wa Mungu, ni kwamba Mungu yuko na mtoto, ama wanaamini katika miungu watatu. Wewe ukakuja ukasema katika taratibu hii ya kufanya Isa ni mtoto wa Mungu amekosea, ama katika taratibu ya wao kuabudu kila Jumapili hiyo ni sahihi. Iwapo utasema hivyo ukasehesha ama ukasahihisha tembe kitu kidogo katika madhehebu yao, hakika wewe utakuwa ni kafara ijma'an. Asema Sheikh, mtu kama huyo atakuwa amekufuru ijma'an. Ibn Baz anasema rahimahullah, hada daru jami'at litayyibi wal khabith. Anasema ya kwamba maisha hii ama dunia hii imekuwa ni yenye kuwakusanya waovu na wema.
Imewakusanya wema na pia imewakusanya waovu, walkafiru walmuslim. Vile vile dunia hii ikawakusanya makafiri na ikawakusanya Waislamu. Wa aktharu ahluha ala alkufri wadhalala, lakini anasema ya kwamba wengi walio katika ulimwengu huu ni wale waliokuwa makafiri na waliokuwa katika upotovu. Yani wengi katika wao ni makafiri na wengi katika waliokuwa juu ya ardhi hii wako katika batil na katika upotovu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana aktharu nnasi walau harasta bimu'minin. Allah anasema haikuwa au hawakuwa wengi katika watu, hata kama ufanye bidii vipi ewe Muhammad, hawatokuwa wengi ni katika waumini. Sio wengi watakao kuamini wakakufuata, hata ufanye juhudi vipi. Wama aktharu nnasi walau ahrasta bimuminin. Allah anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo utawafuata wengi walio katika ulimwengu huu utakuwa ni mwenye kupotea. Kama vile wazingu wanavyosema majority wins, wengi wanakuwa ni wenye kufaulu, wengi ndio wenye ushindi. Iwapo utafuata usemu huo, basi utakuwa ni mwenye kupotoa. Na Allah anatuambia wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, iwapo utawafuata wengi katika waliokuwa juu ya ardhi, basi watakuwa ni wenye kukupotosha kutoka kwa haki. Allah anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathiratin biidhnillah, ni vikundi vingapi vichache ambavyo vimekuwa ni venye kuwatenza vikundi waliokuwa wengi. Kwa hivyo ikhwa, Sheikh anasema ya kwamba Allah katika ulimwengu huu amewakusanya watu wema na akawakusanya watu wabaya. Katika ulimwengu huu Allah akawakusanya makafiri na akawakusanya waumini. Katika ulimwengu huu Allah akawafanya waliokuwa juu ya batil, waliokuwa ni makufar, ndiyo waliokuwa wengi katika ulimwengu huu. Takriban watu wengi waliokuwa katika dunia hii ama ulimwengu huu, wengi katika wao ni wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna fi dhalika la ayatan wama kana aktharuhum mu'minin. Allah anasema hii ni aya, hii ni maangalizo alipozungumza katika qisas ama visa vya anbiya. Allah baada ya hapo akasema inna fi dhalika la aya, hakika hii, yani Allah kuwatumiliza mitume kwenda kuwalingania watu katika haki. Asema Allah hii ni aya, hii ni ibra, hii ni mazingatio ambayo atakuwa ni mwenye kuzingatia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwisho ya aya, wama aktharuhum mu'minin, lakini wengi katika wao hawakui ni katika wale wanaoamini. Kwa hivyo ikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni ifradu bil ibadati an imani, ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada. Wa an sidqin wa an amalin, ni kufanyia kazi yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli na kwa kuyafanyia kazi yale aliyokuwa ni mwenye kuyaleta. La mujarrada kalamin wa ma'tiqadin bi anna ibadatin ghayruhu batila, na pamoja na hayo yapaswa wewe kuamini ya kwamba ibada ambayo yanaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni batil. Wa anna ubada ghayra mushrikun, wale wanaomwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni washrik. Wa ma'a albara'i minhum kama qala ta'ala qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu. Kama alivyokuwa ama waliokuwa wameshikamana na tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakijiepusha na mushrikin. Asema Allah subhanahu wa ta'ala qad kanat lakum uswatun hasana, hakika imekuwa ni kielelezo chema ama kiangalizo kiema, fi Ibrahima, kutokana na Ibrahim, Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye, ay alladhina amanu ma'ahu, wale waliokuwa wameamini pamoja na Ibrahim. Idh qalu liqaumihim, walipowaambia watu wao, inna buraa'u minkum, sisi tuko mbali na nyinyi, yani nahnu bari'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, wasema sisi tuko mbali na nyinyi, nyinyi washirikina, na sisi tuko mbali na kile ambacho mnakuwa ni wenye kuyaabudu. Min dunillah kafarna bikum, hakika yetu sisi tumewakataa nyie, hatuwataki nyie. Wabada bainana wa bainakumul adawa, imetokea kati yetu na kati yenu uadui, walbaghdau, na chuki, abadan, kamilele. Wanasema ya kwamba kwa kuwa nyinyi mumemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa nyinyi mumekataa haki, nyinyi mnakuwa ni washirikina wanaoabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema imepatapo kutokea uadui kati yetu milele kabisa, mpaka hatta tu'minu billahi wahda, mpaka pale mtakapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ni mfano mzuri ambayo inatuonyesha sisi kuepuka na washirikina. Kwa hivyo hii ni maana ya kwamba man lam yukaffir almushrikin, yule hata wakufurisha washirikina kwa vile yeye anaitwa Muhammad, kwa vile yeye anaitwa Ali, kwa vile katika jamii yake hawapatikani makafiri, wewe huamini yeye atakuwa ni kafir. Yeye ni imamu ya msikiti fulani, imamu anawezaje kuwa kafir? Haiwezekani. Sheikh, sio hivyo. Wapo utasema hivyo na utaamini hivyo, wewe pia utakuwa mushrik na kafir moja kwa moja. Kwa sababu gani? Hata mtu awe imam au kitaka awe imam ya haram, iwapo atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shar'i ishahukumu kuwa yeye ni kafir. Na iwapo yeye ni kafir, wewe ukawa na shaka, yeye anaitwa Muhammad, anaitwa Ali, anaitwa Hussein, yeye ni imam ya msikiti fulani, amehifadhi Quran, kivipi ataitwa kafiri? Kivipi atakuwa kafiri? Iwapo shar'i imemhukumu kwa ukafiri, basi moja kwa moja yapaswa wewe kumkufuru juu yake. Basi iwapo wewe unakataa ukafiri wake au wewe una shaka na hilo, hata wewe shar'i inakuhukumia kuwa wewe ni kafir moja kwa moja. Falmaqsudu, makusudio ni kwamba annahu la budda min tauhidillahi subhana, hakuna budi mtu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala biifradihi bilibadati walbara'atu min ibadati ghairihi, kushikamana na ibada ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mbali na kujiepusha na ushirikina na washirikina. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Aka Allah subhanahu wa ta'ala anasema haipaswi ama haiwi kwa wale ambayo wamemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kisawasawa, wako na imani ya ukweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema haiwi kwao yuwaduna, wanakuwa ni wenye kuwa na urafiki, wanakuwa ni wenye kuwa na udugu kwa kina nani? Man hadda Allah wa rasula, yule ambaye atakuwa ni mwenye kumkufurisha ama kukataa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wale walioamini hawawezi kuwa marafiki, hawawezi kuwa mandugu, hawawezi kuwa na ukaribu na wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mwisho ya aya, ulaika kataba fi qulubihimul iman. Allah anasema ni kwamba hao ndio walioandikwa imani katika nyoyo zao. Ulaika alladhina kataba Allahu fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin min, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nguvu kwa kupitia ruhu kutoka kwake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo mtu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni kafir. Haipaswi kwa Muislamu kuwa na shaka na ukafiri wake. Naam, ama kwa vile yeye ni kiongozi hafai kuwa kafir. Yeye anaamini Isa ni mwana wa Mungu, lakini yeye ni kiongozi, mimi siwezi ita yeye ni kafir. Itakuwa umekuwa na shaka na ukafiri wake, au wewe utakuwa umemkufurisha Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Ama shirki ni kwamba ni kumwabudu ama kupatia ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikhwa, kitu kikubwa ambacho tunakifahamu ni kwamba mtu hata awe alim kiasi gani, awe na elimu, amebobea elimu kiasi gani, iwapo atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au akasahihisha dhehebu katika madhehebu ya makafiri, basi yeye atakuwa ni kafir hata yeye moja kwa moja. Akitaka avae kanzu, akuwe safu ya kwanza, akuwe imamu wa kuwasalisha wengine, lakini kwa hilo yeye atakuwa amekuwa kafir. Mathalan, tukiangalia kwa mfano ambayo wengi tunaamini katika hilo, iko watu ambayo watakwambia yeye ni sheikh. Naam, atasema yeye ni sheikh, lakini pamoja na hiyo atakwambia nitakusomea kitu ambacho kinaitwa Al-Badri. Unajua Al-Badri ni nini? Al-Badri ni kwamba ukichukua katika vitabu hivyo wanakuwa ni wenye kufanya tawassul, kuwaomba. Hiyo hatusemi ni tawassul, ni kuwaomba wale ambao wamekufa 70 katika vita vya Badri. Iko masahaba 70 waliokufa katika vita vya Badri. Ukichukua tu hivyo vitabu vyao utakuta vimeandikwa ndani majina hayo na kuwaomba ashabul Badri, wale masahaba ambayo wamekufa katika vita vya Badri, wanaombwa moja kwa moja, wanatajwa moja kwa moja. Alafu wewe unaambiwa utasomewa Al-Badri, nitakusomea Al-Badri, wewe unatetemeka, unakuwa na wasiwasi. Kumbe mtu mwenyewe hamuombi Allah, bali anakwenda kuwaomba masahaba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikhwa, iwapo mtu atakuwa mwenye kufanya vitu kama hivyo, akatokea awe sheikh wa aina gani, awe na elimu ya kiasi gani, yeye kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaomba ashabul Badri, kwa kuwaomba wale shuhada ambao wamekufa katika vita vya Badri, basi kwa hilo atakuwa ni kafir. Hatutaki kujua jina lake ni nani, ama yeye ana imani kiasi gani, ama yeye ana sehemu gani katika umma, bali shar'i inamhukumia kufru moja kwa moja. Naam. Kwa hivyo ikhwa, hii ni katika mambo ya tatu ambayo Sheikh ameitaja rahimahullah, asema ya kwamba yule ambaye hawakufurishi washirikina ama akawa na shaka na ukafiri yao au yeye akasahihisha madhehebu yao, hakika huyo anasema kafara ijma'an, amekuwa ni mwenye kukufuru kwa ijma'. Hapo ndipo tutakwenda kukomea insha Allah taala. Tutakwenda kujua siku ya kesho Allah akitufikisha ni jambo lipi la tatu au la nne ambayo ameitaja Sheikh katika kitabu yako, ambaye ni katika mambo ambayo yanatoa mtu katika Uislamu. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wal afwa.